Yesu aliingia tena hekaluni, na hapo alikuwepo mwenye kupooza. Mkono mdogo mfinyu hauna kazi tena, na macho ya watu wote yakamtazama Yesu. Yesu aliingia tena hekaluni, na hapo alikuwepo mwenye kupooza. Mkono mdogo mfinyu hauna kazi tena, na macho ya watu wote yakamtazama Yesu.
Sasa ona ubaya wa watu,
Alowaumba
wanasubiri afanye makosa,
waliotunga
wanamtaka avunje Sabato,
aliyowapa
wanamtaka atulie kimya.
waseme mzembe.
Aliuliza swali.
Sabato tutende mazuri, Sabato tutende mabaya, jibu ni kutenda mazuri. Yesu akamponya pale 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 pale. Yesu alimwambia mgonjwa aje mbele, apate uzima mbele ya walimwengu wote. Wasiompenda Mungu wajihukumu pale, na kwa hasira Yesu katoa uponyaji. Yesu alimwambia mgonjwa aje mbele, apate uzima mbele ya walimwengu wote. Wasiompenda Mungu wajihukumu pale, na kwa hasira Yesu katoa uponyaji.
Ajabu ya kweli, hebu sikia,
Yaliyofuata
washika dini wakawa rafiki,
na watesa wao,
kusudi kubwa uwe Mwokozi.
anayeponya, mfufuaji, mlisha watu, mtulizaji na muumbaji. Nawe tenda wema usijali ya watu, hadharani au kimya ni sawa. Nawe tenda wema usijali ya watu, hadharani au kimya ni sawa.
Aliuliza swali.
Sabato tutende mazuri, Sabato tutende mabaya, jibu ni kutenda mazuri. Yesu akamponya pale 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 pale. Nawe tenda wema usijali ya watu, hadharani au kimya ni sawa. Nawe tenda wema usijali ya